Mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba
Mimi nimekuita hapa, kuna mchongo mwanangu nataka nikupange. Sawa. Na huu mchongo mwanangu, mchongo wa kimya kimya mwanangu, sio sawa. Mchongo uko hivi. Usio unataka unamjua yule sister Yule sister unamjua eh?
Eh, namfahamu yule. Yule sina namjua. Eh.
Hapo kuna mchongo wa kuua.
Ah, hilo swala mbona ni fresh tu chapu tu.
Yaani kiufupi nataka tumuue.
Ah, hiyo imeisha hiyo. Tumdondoshe tu dakika 0 tu. Wewe unanijua?
Unajua mimi ya
Mimi huko mtaani kote ni huu mtaa wote wananijua mimi nani chako da. Yaani wewe jambo liloniambia wewe.
eh
Majambo kibasi unanipanga na jambo lako unalinyoosha lula.
michongo mingi nimekupa mwanangu, umepiga rula. Hii mwanangu, usipindishe rula mwanangu, nyoosha vile vile. Hata mwalimu akija kupiga tiki, anapiga tiki na budi zake, sawa?
Yeah.
Fresh.
Fresh.
Sasa sikiliza, tusonge sana. Nipe mazingira ya uchawi shingapi?
Sikiliza. Chap chap wewe kwanza nipe 50,000 au sio bwana?
Eh,
Wewe si unanijua mimi?
yeah, yeah, yeah.
Lazima kidogo nikate na alafu nikichukua hapo hapo jua na kuchukua wanangu wale hawa.
Eh, wawili.
Alafu hiyo kuchukua wawili sisi tunafanya swala tunadondosha. Unaona huko?
Eh,
Huko ndio kwa miaka kazi kazi tunamaliza nini tuna eh.
au sio? Basi mimi ngoja mimi nizame ndichi, nikirudi baadaye wewe tafuta wanao wawili watatu nini fresh tu.
Yaani hiyo imeisha. Sasa wewe usinicheleweshe.
Na mm, mm,
Wewe nenda hivi au sio bwana? Unajua ukishanipa keshi nikienda kula na wanangu, sinajua chingili tunakata ni mandafako.
eh. Na, na ndo yani hilo jina hilo na mambo yako.
Eh. Chaka uda. Ula tena. As. Weye.
Sababu balizi. Ngoja niingie mtaani.
Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu amebadilika roho, amemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na mashamba.
Vipi brother, mimi sikuelewi.
Alikuacha baba yako
Eh.
Unajua hili jambo tulifanya serious, sawa?
Mimi nakupata.
Nimekuta kule juzi tutaki mchongo tu kama ule ule tulivyoongea.
Yeah.
Shida yetu sisi mali, au sio? Ile nyumba yako na mimi na ile mashamba bondeni yale matatu yote tunamiliki sisi. Na mimi hapa tayari nishaongea na wauni wangu.
Eh, naelewa.
Kuna muuni wangu analomba kishenzi, yeye nitamchai chai pesa.
Pesa.
Na mimi pesa kusema mazingira ya pesa yote na mimi. Sawa?
Basi sawa.
Tukishamdondosha yule pale yule.
Yeah.
Sawa? Mali zote zote. Au unasemaje?
Yeah.
Mali nyingine la kuongezea ndugu yangu?
Hapo mimi sina cha kutia neno.
Sema nini? Hapa kimya kimya. Sio tena mtaani maneno yeye ikija kuvumbuluka mapema ndugu yangu jela.
Ah, naelewa.
Unaelewa eh? Sawa. Basi tusipoteze muda, baridi fresh.
kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na
Sawa. Basi sawa brother.
Baridi mimi naingia zangu road, si unajua tena.
mashamba. Alikuacha baba yako huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu.
Basi poa brother, mimi ngoja nitoke hapo mtaani kidogo.
Shakila mwanangu, mbona upo peke yako?
Kisa mali tunataka tubaki wewe.
Si ulikuwa na kakako, kakako kenda wapi?
Alikuwepo, sasa sijajua kaingia ndani nyumbani kule au katoka nje.
Aha. Mbona upo mnyonge mwanangu? Wewe mwanangu Shakila, changamka, sio unakuwa kinyonge. Yaani hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu. Eh, kwa hiyo unatakiwa uchangamke, yani nakuona tupo kinyonge kinyonge.
Mm. Hamna mama, hamna shida. Niko sawa.
Shakila, unajua babako kafariki, kakuacha wewe, kaniacha mimi mke wake. Lakini hata hivyo kakuachia mali. Una nyumba, kuna na mashamba. Alafu una ndugu zako. Zingatia kwanza, una ndugu zako. Wale ndugu zako mimi nilikuwa nakuomba mwanangu usiwanyanyapae.
Mm.
Uwe nao pamoja. Ujue wewe ndo bosi. Unaona? Yule yani mali za babako, yani wale kama wale umekutana mama mmoja. Lakini watu wasijue. Onesha kwamba watu wasijue kuwa nao vizuri, wasielewe, wajue kama mali za kwenu wote. Yaani hilo tu mwanangu, nitaka nikupe usia huo.
Ni kweli mama, na kitu ambacho nataka nikuelekeze kwamba kuhusu mimi na ndugu yangu wala usijali.
Mhm. Sawa.
Nawapenda sana, nawapenda. Na wenyewe wanajua kama mimi nawapenda.
Ah. Sawa sawa, basi mimi nafurahi. Yaani napenda sana, kumbe ndio upo hivyo.
Hamna shida. Ndio.
E, jukumu langu kukuweka kitako wewe, kukuambia kwamba katika familia jinsi mlolongo wa kuishi unaishi hivi, yani muwe ndugu, mshikane na mshibane kweli kweli, msiachane hata kidogo.
Kwenye hilo usijali mamangu, mimi nitakuwa nao bega kwa bega.
Basi mimi nashukuru. Ah, mwanangu mimi nakuacha. Ngoja nende nikamalizie malizie kazi ndani hapo.
Sawa, ila unapendeza.
Ah, mwanangu usijali. Hilo tu mimi ndo kaida yangu kupendeza.
Kweli?
Eh.
Haya, sawa.
Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ya mashamba. Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu.
Vipi sister?
Shwari najua.
Kama kaa. Sasa sister, ile issue ambayo ulioniambia ile kuhusu kazi umetiki.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo nishaongea naye hapa fresh. Na mwanangu pale nilimuelekeza pale mazingira, kwa kaniambia fresh.
Ah, kama ndio hivyo basi ni vizuri. Ngoja kwa nikachange nguo ili tuondoke.
Basi sawa.
Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ya mashamba. Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu.
Ah, wangu huyo.
Mwanangu.
Ah, mwana umetulia mwenyewe. Unajisnap nini?
Yaani ujue mwanangu, yaani kutulia kwangu mimi kama kawaida.
Eh.
Ujue umeme leo umekatika mwanangu.
Umekatika?
Sasa umekatika umeme, unajua tena mtu ukiwa na mawazo, ujue video inatoa mawazo.
Ndio sasa.
Ukiwa na matatizo ya mawazo fulani, ukiweka video kidogo unasahau sahau, maisha yanaendelea.
Eh. Mimi najua tena.
Sasa nikaona simu ninayo. Kwa nini nisichukue simu nikana nani?
Na mimi sinakuja, najua nyinyi wanawake mambo ya kujisnap snap nini.
Sawa sawa. Sasa mwanangu, kwani Shakila ipo wapi?
Kwani Dashakila yupo hapa?
Simuoni Shakila.
Dashakila? Dashakila? Kwa sababu mimi asubuhi nilipotoka nilimwacha humu ndani.
Simuoni Shakila. Ndio maana wewe ulipokuja umekuwa kama vizuri tu nije nikuulizie Shakila mwanangu.
Sasa
Ujue bwana mwanangu Shakila mimi yule mwanangu nampenda sana. Ni mwanangu pekee kama mboni yangu ya jicho.
yani mama, kuhusu kupenda tu, kusala kupenda jinsi ninavyompenda mimi dadangu, sidhani kama leo nampenda kama.
Ndio.
Na siku ambayo nitasikia dadangu kapigwa na mtu huko nje, akia Mungu mama, mimi nakwambia ataniua na mimi.
Yeah. Basi utakuwa vizuri, nimependa sana. Na mimi vile vile nilikuwa nakuhusia kitu kimoja. Yaani yule dada yenu na nyinyi mlivyo, yule msimuache. Yaani kwanza mpendane wote kwa ujumla. Mupendane kweli kweli. Alafu wewe nimekupa majukumu, wewe ndo mkubwa, wewe ndo kila kitu. Yaani wewe nakupenda alafu nakukubali.
Ndio.
Ndio maana nimekuachia majukumu. Mkubwa anakuwa mkubwa tu, wadogo wanakuwa wadogo. Waendeshe ndugu zako vizuri na mpendane mwanangu. Sijui umenielewa?
Mama, kwanza kuna siku sisi tumegombana na dada Shakila.
Yes. Kuja hapa nimtumie message huyu jamaa huyu ili nijue yuko wapi.
Ah, sawa. Nasema kumbe mbali.
Swaza nafika sasa hivi.
Yaani unasikia mwanangu, wewe na mzee wa Amada, afu Amada ujue leo sijamuona. Mpendane, mumpende dada yenu. Jamani mupendane jamani, mumpende dada yenu, ndio dada wenyewe wa kike ndio yule tu pekee. Vipi tena umelishiwa simu ya hela maana umestuka.
Hamna message hapo.
Hebu tusogee mbele kidogo.
Nimekupa wewe kama sterling, si umenielewa?
Shows media. Ha. Sawa sawa mama bana. Mama wewe una mambo mengi wewe, kaza story wewe.
Wewe acha tu. Haya.
Kwa hiyo kwa mdengeleko basi inabidi uwe msalamu.
Haya. Haya.
Ah mama, ngoja kuna message hapo nimengoja niende nikapige mshindo.
Haya.
Mama yangu leo utaenda kunywa taso.
Haya sawa.
Haya sawa mama.
Nakutakia heri mwanangu, haya.
Wewe umeongea sana.
Mwanangu yule. Ili namkubali sana yule. Yupo vizuri lakini majukumu yote nitamwachia yeye. Nadhani atatekeleza, ataishi vizuri na wadogo zake. Hilo naliamini.
Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ya mashamba. Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu.
Ukipokea ndo mshahara wa kwanza lazima unipe hela kwanza nikanunue hata suruali na mimi kidogo nionekane.
Sema mdogo wangu una matumizi makubwa sana ya pesa, kwa sababu juzi kati tu hapa hata wiki 2 haijapita nimekupa pesa. Si ile pesa niliokupa nyingi ungeweza kununua suruali na mashati na ukapendeza.
Ah, ile hela si nilimpa ifi yako? Eh.
Ila usiwaze mdogo wangu, kwa sababu wewe unipambania sana mpaka nimepata hii kazi. Kwa hiyo mshahara nitakaopata hata kama nisipokupa yote, basi nitakupa hata nusu. Kwani anatokea mbali sana?
Atoka mbali wapi? Yule shida yule mtu alomfuata yule dalali yenyewe babu Shalo naye
Basi tuwe na subira, tuwavumilie, wanaweza
Ah.
lakini jua linawaka. Nikipata.
Sasa wanangu, naona hapa stori zinazidi, muda unazidi nao kusonga mbele. Huyu mdogo wenu Shakila yupo wapi? Sijamuona toka asubuhi. Sijamtia katika macho yangu mimi. Yupo wapi jamani? Amemfanyia ukakati yote eti ya mada. Kumwangalia dada yenu kama yupo wapi au yukoaje eh?
Bibkubwa wa mwanao kasema anaenda kuomba kazi sijui wapi sijui hata sielewi.
Eh? Hamuelewi vipi nyie? Ndugu yenu yule ndo mtoto wa kike yule, ndo dada yenu pekee na mimi ndo mwanangu pekee, inakuwaje?
Labda kuhusu kazi yake, labda akishapata, kwa sababu kuna muda fulani nilimpigia simu hakunipokelea.
Mm. Mhm.
Unaweza kapata kazi, ila sheria za kazi sehemu nyingine ukifika simu unaweka pembeni, unaingia kazini. Kwa labda kapata kazi, kwa hiyo kashinda jinsi ya kututafuta sisi.
Yeah.
Kwa hiyo tusikilize mpaka baadaye au jioni.
Odi, kuna odi inapigwa.
Karibu.
Mkaribisheni, karibu.
Mama Shakila, nimemkuta mwanao katika hali ya kutatanisha, sielewi kama amekufa ama ni mzima. Kama ni mzima ama amekufa.
Mwanangu Shakila, Shakila huyu.
Shakila.
Mama, tumbo la uzazi mimi, mwanangu mimi.
Mama, haraka tuondoke mama. Fanya haraka tuondoke.
Jamani. Yupo sehemu gani jamani? Sijui nitamkuta mzima mizinga mwanangu jamani. Jamani. Siamini kama nitamkuta mzima jamani. Mungu wangu. Mzima mwanangu. Jamani mwanangu. Kweli yupo hai jamani. Shakila. Shakila. Mwanangu Shakila. Jamani. Mwanangu.
Dogo. Kwa ilikuwaje?
Yaani nimekuta katika hali ambazo kutatanisha hata sielewi.
Yala mama.
Dada.
Mwanangu kipenzi changu jamani wewe.
Dada. Ya Shakila.
Ya Shakila. Shakila mwanangu. Mwanangu. Mwanangu jamani Shakila
Basi mama.
Mama nyamaza.
mama.
Basi mama, nyamaza mama, nyamaza.
Shakila mama mwanangu.
Basi mama.
Yala baba we.
Wadogo. Twende basi tupeleke kwanza nyumbani.
Yala jamani sina nguvu mimi.
Basi mama, basi.
Mamangu kipenzi jamani.
Kisa mali ndugu
Basi mama, nyamaza.
Moja jicho lako mimi.
wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba ya mashamba. Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na mashamba. Alikuacha